Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo ni furaha kubwa tukaweza kuhudhuria hapa Maimun katika kama namna tulivyoambiwa katika ziara ama katika dhikri au katika ukumbusho ama katika majlis ya Saidi Abdul Qadir Al-Jilani. Na kweli uwalishi uwalikwa kila mwaka, lakini huwa niko safari ndio huwa siwahi, lakini mara hii sijaenda safari ndio nimewahi. Lakini alhamdulillah kila mwaka huwa naalikwa na watu wa dhikri, na mara hii amenialika na amenikumbusha, na ilikuwa bado sijasafiri, na kama ilikuwa ni wiki ijayo nilikuwa nishasafiri, lakini wiki hii alhamdulillah nimeweza kufika. Na nikumbuka dhikri kama hii, mzee wangu al-Imam Ar-Rahil Said Muhammad Shaif Said al-Bidh ilikuwa hawati kabisa, ilikuwa hakosekani, na mwenyewe akisema mimi nina itikadi na dhikri ya Saidi Abdul Qadir Jilani, yani na itikadi, yani kwamba yeye akitawasal katika majlis kama haya, akitawasal dhikri kama hizi, yale yake ambayo kwamba anayoyataka huyapata, na sisi pia tukitawasal kwake pia tutayapata. Na nimefurahi hadhara kama hii kuendelea vizuri kwa nidhamu, kwa sauti mzuri, mpaka kumsikia mmoja alikuwa murshid wa Said Saleh Zuddin, tumemuona ni mtu mzima, lakini sauti yake bado iko pale pale, na ni bakhti yake, kama namna alivyosema Al-Habib Ali Al-Habshi, asema bakhta man qad raahum au raa man raahum, bakhta man qad raahum, bakhti mwenye kuwaona wao, ukiwaona tu ni bakhti. Bakhta man raahum au raa man raahum, ama ukaona aliwaona wao. Wewe ukibakhtika kuona watu wakubwa, basi hiyo ni bakhti yako, na ukiona aliowaona wao ni bakhti yako. Hoko ni kuona tu, hakuna kwingine. Je, ikiwa utakaa na wao? Je, kama utawatumikia? Je, kama utawasaidia? Je, kama utasoma na kwao? Je, kama watakuombea dua? Je, kama watakupa ijaza? Je, kama watakutanguliza? Yote haya, ama watakupa chochote kutoka kwao, bila shaka bakhti yako itakuwa ni kubwa zaidi. Makeraa ni kuona tu, hata kama mara moja ni kuona tu, lakini ikiwa utakana wao, watakusaidia, watakupa ijaza, watakusomesha, watakuombea dua, utawatumikia, utakwenda kwao, wao watakuja kwako, basi ni bakhti kubwa sana. Na sisi ni bakhti kubwa tukakusanyika kumkumbuka Saidi Abdul Qadir Al-Jilani. Huyu ni katika mabwana wakubwa, na masikitiko makubwa, ulimwengu huu wa sasa kumejazwa virus. Virus zimekuwa nyingi sana, virus za nje na virus za ndani. Wale wenye kupiga twarika wana virus. Sasa hata wale watu wako ndani ya twarika wenyewe pia wana virus. Hatafanyaje? Hiyo antivirus itafanya kazi wapi sasa? Yaani kusema virus maana yake mambo kama haya huwa yatiliwa ila, huwa yapingwa, huwa waambiwa hayana maana, huwaambiwa hayana faida, huambia mambo gani haya, nyinyi mwamtaje Mwenyezi Mungu mwakohoa, tuambiwa hivyo. Ndio, lakini tumtaje Mwenyezi Mungu atakuwa sio mtaje Mwenyezi Mungu. Tuambia mambo haya hayafai, mambo haya yatakayoondoshwe, tunataka tufanye hivi, tunataka kufanya hivi, kuna jambo muhimu hili. Yaani hizi virus zatiwa bila sisi kutambua. Na katika virus nyingine ni wale viongozi wavunjwe ili hili jambo livunjike, kwa sababu idha sakata al-aslu sakata al-far'u, yani lile shina likivunjika basi vitagaa pia huvunjika. Ule mti ukiukata ule mzizi, Basi mti wote huanguka. Sasa mizizi ni hawa viongozi, na viongozi lazima sisi tuwatambue. Na ulimwengu si dini si dunia, lazima kuwe na kiongozi, na tarika yote lazima kuweko na mtu ambaye kwamba ni kiongozi. Sasa ikiwa sisi hataki viongozi ndio twapomoka, na ndio khitwa wanaoifanya wale Mayahudi, isqatul qudwa, kupomosha viongozi. Kila mtu hafai, kila mtu wamteila. Hata utaona hata wale maraisi pia ndio katika isqatul qudwa wake wale Mayahudi wafanye isqatul qudwa fi dini wa dunia, yani katika dini na katika dunia. Utaona nchi nyingi zetu na nchi nyingi za Kiarabu zilikuwa na amani, zilikuwa na neema, na zetu zilikuwa na amani na neema. Umeona sasa wazivurugua, wawavunja viongozi wetu ili kutuvunja sisi, kwa sababu ukivunja lile shina, ukikata lile shina, basi mti wote utaanguka, lakini mti hautaanguka. Lakini zile virus, sisi ambao kwamba ni maduati, ni wajibu wetu tuwe na antivirus. Ikiona virus imetiwa, tufanyeni bidii kuweka antivirus ili kufahamisha watu mambo kama haya yafaa kwa dalili gani na kwa dalili gani na kwa dalili gani. Sisi kumkumbuka Sayyid Abdul Qadir Jilani ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kumkumbuka Abdul Qadir Jilani ni kumkumbuka Mtume Muhammad. Kumkumbuka Sayyid Abdul Qadir Jilani ni kukumbuka Ahlul Bait. Kumkumbuka Sayyid Abdul Qadir Jilani ni kukumbuka mawali wa Mwenyezi Mungu. Ndio Mtume alisemaje? Ala unabbiukum bi khiyarikum, Yesu ape habari wale bora wenu. Maswahaba akamwambia bala. Kwa nini? Mtume asema khiyarukum alladhina idha ru'u dhukira Allah, wale ambao kwamba ukiwaona tu utamtaja Mwenyezi Mungu. Sisi hatukuwaona wao, lakini tumeona waliowaona wao. Sisi kule kumtaja ni kama kumuona, kule kumtaja ni kumhudhurisha. Binadamu siku zote akitaja kitu chochote katika mawazo yake huwa anakihudhurisha katika akili yake. Wewe ukitaja mpira maana unahudhurisha ule mpira. Ukitaja senti maana unazihudhurisha zile senti. Ukitaja chakula unazihudhurisha kile chakula. Na ukitaja watu wema ama ukisoma maneno yao, basi wewe unakuwa ni katika kuhudhurisha katika akili zao. Na kikao kama hichi kimehudhuriwa na wageni. Tumeona wazee wetu Sheikh Jamil na Sheikh Khan ambao wametoka Nairobi, kutoka Tanzania. Tumeona ndugu zetu kwa kutoka kile sehemu, kwa kutoka Malindi, kwa kutoka Kilifi, kwa kutoka Likoni, kwa kutoka hapa, kwa kutoka kila sehemu wamekusanyika. Sababu hii ni hadhara kubwa sana, na wale walioweka taka tuwashukuru sana, na watu wafundishwe namna gani hawa mawalii, mahabbatuhum saada, ukiwapenda wao ndio utasudika, ukiwapenda wao ndio kuwasudika, ukiwaangalia wao ndio ibada. Ukiwaangalia wao, Mtume sema wanadharu ila wajhi alimi ibada, kuangalia uso wa mwanachuoni ni ibada. Sisi ikiwa tutakaa kumtaja Sayyid Abdul Qadir Jilani, ni maana twamtaja kwa kuwa ni mchaji Mungu, ni walii, ni mwanachuoni, ni mtu ambaye kwamba aliofanya kazi kubwa sana, na yeye ndio alikuwa kufika kwa Mwenyezi Mungu, na sisi twafuata twarika aliyofuata Sayyid Abdul Qadir Jilani. Wala istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an wa alla istaqamu ala tariqa. Angalia hapa imekuja kwa mufrad, maana istiqama hata kama pamoja tu, au la istaqamu, wewe twarika yako ni ipi? La asqainahum ma'an ghadaqa, ungelipata maji yenye matone manne, yani ungelisoma na maji ni maji, maana maji ndio kila kitu. Ungepata, utapata riziki, utapata ilmu, utapata siri. Na sisi kuonesha watu hawa ni wakubwa, utaona Mwenyezi Mungu amejalia mahaba watu wote, kabila zote, ulimwengu wote wawapenda watu kama hao na wawajua, na si upande wetu tu, hasa Sayyid Abdul Qadir Jilani, hata ule upande mwingine pia wamtambua Sayyid Abdul Qadir Jilani ni nani. Ibn Taymiyyah amtambua Sayyid Abdul Qadir Jilani, hata zile ijaza zake amtia Sayyid Abdul Qadir Jilani. Muhammad Abdul Wahhab ijaza zake pia amtia. Na utaona Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa amemtaja sana Sayyid Abdul Qadir Jilani, bali mpaka akisema hata kama hakutaja jina lake, Basi ni Sayyid Abdul Qadir Jilani, na akimtaja lazima aseme qaddasallahu ruhahu, aseme qaddasallahu ruhahu, au aseme qala sheikhuna qala Abdul Qadir. Yani yeye ikiwa wao wamtambua, je, sisi twamtambua zaidi kushinda wao. Twamtambua kwa kuwa Abdul Qadir Jilani ni sultanul auliya, ndiyo mfalme wa mawali, ndio king, yani mawali wote basi yeye ndio mfalme wao. Na kauli hii hatukuitoa sisi, walioitoa ni wenyewe. Alitoa ni moja katika wanazuoni wetu Izzuddin bin Abdussalam. Izzuddin bin Abdussalam huyu katika tarika aitwa Sultanul Ulama, yani yeye ndio mfalme wa wanazuoni. Sasa Sultanul Ulama amesema huyu ni Sultanul Auliya, je, itakuwa hali yake namna gani? Na Said Abdul Qadir Jilani kwa ijimai, wali aliokuwa na karama nyingi, wali aliokuwa na karama zikuwa na tawatur zake yeye. Lakini pia zile virus zimetiwa siku hizi, ukitaja karama utakuwa umefanya makosa. Ah, bwana mmezidi, itawezekana vipi? Hakuna hilo. Jamani, karama hakuna karama. Karama zitakuwa vipi? Siku zote zile karama hakuna ndio zikawa, na zikiwa zikawa haziwezekani. Hakuna karama inayowezekana, na ikiwa inawezekana basi si karama. Karama huwa haiwezekani, ndio ikawa karama. Na karama kubwa aliyokuwa nayo, wa min adhamil karama dawamul istiqama. Katika karama kubwa aliyokuwa nazo ni dawamul istiqama, ni kuwa na msimamo. Na wale mawali huwa wana karama, na karama hazipingiki, ziko ndani ya Qur'ani. Qur'ani yenyewe imeeleza karama za mawali, sio miujiza. Miujiza mbali, karama mbali. Imetuelezea karama za Ashabil Kafi, imetuelezea karama za Maryam, imetuelezea karama ya Asif bin Barkhia, yule ambaye kwamba alikuwa ni mwanachuoni alikuwa wakati wa Nabii Sulemani, akafanya karama. Nabii Sulemani ndio mtumi, lakini Asif Barkhia akafanya karama, akakitoa kiti kutoka Sana akakipeleka mpaka Sham, zaidi ya kilomita 1000. Alikitoa kiti, kiti chenyewe kikatembea, na kiti kile ambacho kwamba kimetembea chini kwa chini kutoka wapi? Sham, Suria huko mpaka kafika Sana. Hizo ndio karama. Lakini siku hizi asemalo mzungu ni kweli, lakini ya Mwenyezi Mungu ni uongo, watu hataki. Wewe ukiambiwa hilo, salala kiti kitabu. Lakini ukiambia simu, wazungumza na mtu, wamuona mtu, wamtumia picha mtu, ataambia hiyo bwana, wazungu wameendelea. Wazungu waendelea, lakini mawali hawaendelei. Wala mtume haendelei, wala karama. Kama namna hao waendeleao, basi na mawali nao pia huendelea kwa karama. Kwa Said Abdul Qadir Jilani alisifika katika wale maimamu wanne, yeye alipata sifa Sultanul Auliya. Alipata sifa kwa kuwa yeye ni mwenye kutunga, ndio aliotunga vitabu vingi, na vitabu vyake ni vitabu kina Futuhul Ghaib, kina Sirrul Asrari, kina Al-Ghunya, kina ana vitabu kadhaa ambao kwamba ukisoma vitabu vyake ndio utamjua Said Abdul Qadir Jilani nani. Ana diwani ambao kwamba ametunga kasida, na pia ana maneno ambayo kwamba ni makubwa. Pia katika virus ambayo kwamba siku hizi iliingia ni watu kuwakosoa ulama wanazuoni. Sisi watu siku hizi.com tumekuwa ni elimu kubwa mpaka kuweza kuwakosoa wanazuoni. Umuone mtu akwambia mwanachuoni amekosea, mwanachuoni maneno gani? Hayana mbele, hayana nyuma, hayana kitwa, hayana maguu. Wewe ni wewe, vipi utamkosoa mwanachuoni? Ama useme maneno haya hayamo. Bali kuna watu ambao kwamba wamekosa heshima na wamekosa adabu mpaka mkosoa Said Abdul Qadir Jilani wakisema kasta yake atili kuna Mayahudi wametia maneno yake, kwani Filistini hata watie maneno yao pale. Sasa wewe ikiwa hukuelewa usipinge. Wa idha lam tara alhilala fasallim liunasin raauhu bil absar. Ikiwa wewe hukuona mwezi, wale walioona usiwapinge. Wewe kuona si shauri zako, wewe ni kipofu, utaonaje mwezi wewe? Kisha wewe ukisema mtume ameonekana, mtume amehudhuria, atahudhuria vipi mtume? Ataonekana vipi?
Wewe mwenyewe mwezi huoni, wala hujaliwi kuona, wala huangalii ukauona, utamuonaje mtume? Kwa sababu umetupunguzia kazi. Wewe utafuata Saudia tu, mwezi umeonekana basi ujue wameangalia vipi. Basi kwa huoni mwezi utamuona mtume? Mwanzo utafute mwezi kisha muone mtume. Wenyewe kwambia wasallim li ahli llahi fi kulli mushkilin ladayhim wadihun bil adillati, yani mambo yote watenye. Sasa wewe ilikuwa kama una mushkil wa kasida Said Abdul Qadir Jilani amekosea, kamfuatie mwenyewe umuulize, mwambie bwana, mbona hapa umekosea? Kama huwezi kufuatia sasa ndani kumkosoa, na kama huwezi kumkosoa na wewe kama wewe mkosoa, basi tunga yako, sema Abdul Qadir Jilani amekosea kasida hii, ngoja mimi nitunge hii. Wajua siku zote kutia aibu mtoto za kutia aibu, lakini kuitengeza ile aibu ndio mtu hawezi. Kwani kitu hiki kimeharibika, akitengeze uwezi. Kwa hiyo hii ni muhimu, yataka sisi tuwe adabu ma'al ulama wa adabu ma'aqwali wa kutubihim, tuwe na adabu kwa wanazuoni, elimu yao na vitabu hivi. Ni kumuonea. Kama alikuwa hai ungelifanya hivyo. Tukwe mfano tu, watu mtukana Saidna Omar, Saidna Omar ni hivi, Saidna Bakar. Je, huyu Saidna Omar hata Saidna Bakar, huyu Saidna Omar kama alikuwa hai ungeliweza kumfanyia wewe ukamtukana? Sasa hayuko, wamuonea. Kisha yeye ashatunga kasida, sasa itia makosa, hatataka kuswaisha, tufanye nini? Itabidi twende kaburini tuombe Abdul Qadir Jilani, yeye bwana, kasida yako umekosa. Na wewe ambao kama musahi umwambie hapa atakaseme hivi, hapa atakaseme hivi. Hii ni maana yake ni kuangalia zile virus. Lakini sisi ni watu wa dhikri, tutaishi na dhikri. Sisi tumezaliwa katika dhikri na tutaishi na dhikri na tutakufa na dhikri, wala haturudi nyuma hata shubiri moja. Watasema mchana, usiku watalala. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Barakallahu fik.